29 ya mwaka 2024. Karibu tena ndani ya Sports Gear. Hii ni PMTV ukiwa na mimi Justa Julius, ambao tunazungumza yale ya kimichezo yanayoendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini tukiwa na saa pia ukiangalia ambayo yanaendelea barani Ulaya. Nipo na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Marafyale, Mungu ni mwema, alhamdulillah,
Uko fresh za weekend ilikuwa poa.
Tumeenjoy.
Tumeenda tunaendelea hatua inayofuata ya robo finali.
Yeah. Tupo bado, tupo Bado tupo.
Bado tupo. Au wewe umeshatoka?
Ah, mimi nipo.
Maana sasa hivi imebaki nione wewe unamshabikia nani, au sio Juma?
Mi nipo.
Wewe upo?
Eh, Senegal.
Nani? Senegal.
Yeah.
Wewe?
Mwambie aache uigilizi, Aache uigilizi, arudi kwenye timu yake
Acha.
We Senegal umeitaja lini?
aliyokuwepo. Kwenye stori za nje ya kamera.
Hapana. Hujawahi kuitaja Senegal mbele yangu.
Sawa.
Mi hata ukiangalia Insta post yangu ya mwisho before AFCON ilikuwa ni Senegal.
Basi, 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 basi.
Ni Senegal.
Basi.
Kwa hiyo nyinyi wote ni wa Senegalese.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watoto wetu wa kufikia pia.
Si ndio? Ah, achana watoto wakufikia.
Yaani namba moja mtoto wangu niliyemzaa ni Senegal. Mtoto wa kufikia yupo lakini.
Basi sawa. Nani huyo?
Sasa hiyo mpaka atoke Senegal.
Mpaka atoke Senegal. Basi it's well and good. Sisi tuko hapa tukizungumza ya kimichezo. Tutakuwa na gia mbili tukiangalia pia ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion ndio ambalo tutaizungumza leo hii. Tunakwenda kuzungumza zaidi mchezo wa Young Africans ambao unatarajiwa kuchezwa kwa hapo kesho. Twende tukaipull gia yetu ya kwanza. Yes, tunaipull gia ya kwanza tukiwa tuko sambamba na PMBet na promotion ya Royal Sport inaendelea. Pikipiki zinaendelea kutoka kila wiki. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza sasa hivi, fanya chap chap kuingia kwenye website ya PMBet, alafu jisajili. Utakapojisajili tengeneza mkeka wako pale tu ambapo utatiki, ujue wewe ni mmoja wale washindi 100, endapo utakuwa umejikusanyia alama nyingi zaidi katika wiki nzima. Ina maana wiki hii yote ambayo inaanza leo kuhesabiwa, kwa sababu mshindi mwingine ameshatoka siku ya jana. Kwa hiyo wiki ambayo inaanza leo hii kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili mahesabu yanapofungwa, hakikisha pale leaderboard inasema mshindi wa kwanza ni huyu, mwenye alama nyingi ni wewe, ndio ambaye unaweza kuondoka na pikipiki ya wiki hii hapa. Lakini hiyo usipoondoka na pikipiki, hakikisha basi kwenye ile leaderboard ukosekani, kwa sababu washindi 100 ni wengi sana. Hakikisha ukose kwenye hao 100 ambao watakuwa wanaondoka na pesa taslim kutoka kwa PMBet kwenye promotion hii ya Royal Sport. Tuseme tunaanzia Yanga. Yanga wanarejea tena Tanzania, wanarejea dimbani kwenye kombe la FA. Kwa siku ya kesho wanaingia dimbani dhidi ya Housing FC. So far sidhani kama kutakuwa kuna pressure yoyote kwa upande wa kikosi cha Yanga wanapoenda kukutana na Housing. Nadhani ni mchezo ambao unaenda kutumika kama kwa kujiangalia the fitness.
Kurejesha fitness za wachezaji.
Yes, yes.
Yeah, ukiangalia in terms of quality, in terms of kuanzia technical bench, kuanzia players, nafikiri kwa Young Africans hii mechi inaonekana rahisi kwenye makaratasi, lakini mpira umekuwa na matokeo ya ajabu na matokeo ya kushangaza, na hasa kwenye michuano hii ambayo hii ni knockout games, ni sehemu ambayo mtu hautakiwi kucheza sex football, ni sehemu ambayo anatakiwa kwenda kucheza objective football kwa ajili ya kwenda kupata matokeo tu.
Yeah.
Kwa Housing nafikiri game plan yao ya kwanza itakuwa ni kujizuia na kuishambulia Yanga kwa kushtukiza, lakini pia kujituma na kuhakikisha hawapi magoli rahisi Young Africans.
Kwa kushtukiza.
Lakini Young Africans japokuwa ina wachezaji ambao wapo bado kwenye majukumu ya timu zao za taifa, wakina Aziz Ki, wakina Diarra, bado itakuwa na kikosi competitive kuliko kikosi cha Housing ambacho kwangu nafikiri ni weak. Sijui nikisema weak inakuwa ni neno sahihi, yani ni dhaifu kidogo kuliko Yanga.
Yaani kitu ambacho mimi ninafikiria ni kwamba hata kama wachezaji hawa wangekuwepo, sioni nafasi ya wao kutumika kwenye mchezo wa kesho.
Yeah,
Nategemea kuona rotation kubwa sana ya kikosi kwa siku ya kesho
nafikiri mwendelezo utakuwa so tofauti sana na vikosi ambavyo vilikuwa vinacheza kwenye michuano ya Mapinduzi.
kwenye Mapinduzi. Yes.
Nafikiri wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza kule ndio watakaopewa nafasi, kwa sababu wao kwanza ndio wana game fitness ukikompea na wao wengine ambao wapo walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, wengine walirejea, wengine walipewa likizo. Kwa nafikiri kikosi kwa asilimia kubwa kitakuwa kutokana na wale watu ambao walicheza katika michuano ya Mapinduzi. Kwa kutakuwa na mabadiliko makubwa na Young Africans through and through.
wana asilimia kubwa ya kuondoka na matokeo, japo haiwezi ikawa rahisi kama anavyofikiria.
It's not 100%.
Kama Housing watakuja na game plan kwamba okay, sisi tuhakikishe dakika 15 za kwanza hatuzuii bao, tuwa frustrate Young Africans. Kadri muda unavyoenda, team giant ikiwa haijapata goli wanazidi kuwa frustrated, na kama Housing wanaweza kupata bao basi inaweza kawa frustrated zaidi. Kwa nafikiri game plan yao ya kwanza itakuwa ni kuhakikisha haruhusu bao la mapema, wanatoa 110, lakini pia hata ruhusu magoli rahisi, na hiyo ndio game plan pekee ambayo inaweza ikawapa matokeo chanya dhidi ya Young Africans.
Tumtegemee kumwona Joseph Guede kesho?
Kwa taarifa za afisa habari wa klabu ya Yanga ni kwamba tayari yupo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mojawapo ya mchezo ambao atakuweza kufanyiwa test, na hapo awali umezungumza kwamba ni mechi ambayo pengine inawezekana isiwe na pressure kubwa sana kwa upande wa wachezaji wa Yanga mpaka katika upande wa benchi zima la ufundi, lakini kuna kitu kimoja naiona ni mechi ambayo itakuwa kuwa na rotation kubwa sana. Mapinduzi tulikuwa tunamuona Abutwalib Mshery akiwa sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini naamini kwenye mechi ya kesho anaweza akarejea Metacha Mnata. Sikuelewa kwa nini, kwa sababu miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa wameorodheshwa kule AFCON alikuwepo pia na Metacha Mnata, lakini kwenye safari hakuwa sehemu ya wale magolikipa. Kwa hiyo inawezekana akarejea kwa mara ya kwanza, kwa sababu ndo golikipa ambaye pengine ameonyesha matumaini kidogo ya kuaminiwa na Miguel Gamondi kipindi ambacho Yanga wanapoelekea katika upande wa mechi zao za ligi kuu. Naamini Metacha ndo atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga katika upande wa kikosi chao. Kwa hiyo naamini anaweza akarejea, lakini Khalid Aucho sidhani kama tayari ameshaweza kumaliza adhabu yake. Alikuwa amefungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo inawezekana mchezo wa kesho ndo utakuwa ni mchezo wa mwisho. Kwa hiyo baada ya hapo kwenye ligi kuu anaweza akarejea katika upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana Yanga wanaenda kwenda kuwakosa pia viungo wao wawili ambao walikuwa katika upande wa safu ya kiungo, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya.
Okay.
Kwa bado kutoka kuna nafasi kwa Jonas Mkude, Zawadi Mauya pamoja na Shekhani kama atakuwa ameendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuimarika, na amekuwa akitumika zaidi katika upande wa timu za vijana kuhakikisha kwamba wanamkuza vizuri na kuweza kumpunguzia pressure. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo Yanga wataingia wakiwa wamerelax sana, lakini hii ndio sehemu pia ya Housing kuweza kuonyesha namna gani ambavyo wanaweza zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuwabiti Yanga, kwa sababu ya ni sehemu ya kujiuza, lakini kingine Gamondi sidhani kama anawajua namna ambavyo hawa wachezaji wanavyocheza.
Sehemu ya kujiuza pia.
Kwa hiyo inawezekana tukasema Yanga watarelax, lakini mpinzani akaenda akaonyesha kitu cha tofauti zaidi.
Okay, sawa. Gazeti la Mwanaspoti limesema kwa Diarra simu zimeanza kuita. Kwa Diarra simu zimeanza kuita. Anasema maskauti wapishana kambini, kocha afichua kila kitu kilivyo huko. Ili tulikuwa tunaitegemea, na nadhani wiki iliyopita pia tulizungumza kuhusiana na dili la simu kuanza kupishana kwa Diarra.
Yeah, nafikiri lilikuwa ni swala la muda tu kutokana na performance ambayo amekuwa ameionyesha akiwa na uzi wa mali, anaweka watu, anamweka bench Diawara ambaye anacheza klabu ya AIK Athens ya Sweden, ni golikipa mkubwa na ana profile kubwa, lakini yeye anayetokea Young Africans, ligi kuu ya Tanzania bara ambayo kwa sasa hivi ni nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika, anamweka nje mtu ambaye anacheza ligi kuu ya Sweden. Kwa hiyo unaweza kuona ni ana ubora kiasi gani, lakini pia tulizungumza kitu ambacho kinamfanya yeye aweze kutakwa na vilabu vikubwa. Ni modern goalkeeper, ana footwork nzuri, ni sweeper keeper, lakini pia anafanya kile kitu cha zaidi, huwa anaanzisha mashambulizi kutokea chini, na makocha wengi ambao wanazungumza modern football ndio kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo Diarra ni complete package na Waarabu wanamtaka, na inasemekana kuna vilabu lower leagues kutoka huko Ulaya pia vimeanza kufuatilia.
Okay. Mmeanza kufuatilia.
Yeah.
Okay. Beki anasema Fred anajua sana, atoa tahadhari mapema, awasha moto mkali Bunju. Lakini gazeti la Champion limesema sikieni huko, Benchika aifumua Simba, aanza kwa kusuka pacha ya mabao, Chama Manula wamtibulia mipango. Ha?
Mimi kuna ya, lakini sidhani kama performance ya Chama inawezekana ikawa imemshawishi mwalimu kwa asilimia kubwa, kwa sababu si sehemu ya mpango kazi kwa upande wa Zambia.
Aha, itakuwa performance za AFCON eh?
Yaani hakuwa ni mchezaji ambaye anaanza katika upande wa kikosi. Nadhani mechi ambayo pengine imebadilisha atmosphere labda mechi dhidi ya Taifa Stars kwenye kona ile baada ya kuweza kutoa assist na kwenda kusababisha Zambia kwenda kupata alama moja. Lakini kwa upande wa Aishi Manula amekuwa ni sehemu ya makipa ambao wameonyesha vizuri zaidi katika michuano ya AFCON. Sema shida iko sehemu moja tu, kwa sababu kama Nyanda ina maana Ali Salim pia ni Nyanda, lakini Benchika anahitaji uwe ni golikipa ambaye una kitu cha ziada zaidi.
Tunapotengeneza transition ya timu ina maana inaanzia katika upande wa eneo la goalkeeping, kitu ambacho Aishi Manula hana footwork nzuri kuliko Ayubu Lakred. Kwa naamini bado Ayubu Lakred bado ataendelea kuweza kubaki katika upande wa kikosi cha kwanza, kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba washaanza kuwa na imani naye. Of course kuna moment ambazo unaweza ukamlaumu, lakini hili ndio pendekezo la mwalimu, na mwalimu anataka kuiona timu ikianza kucheza kuanzia kutokea nyuma kwenda mpaka katika upande wa safu ya ushambuliaji.
Okay, lakini pia ameandika kivumbi cha AFCON Cape Verde na Mauritania ni leo. Okay. Saa 2 usiku, lakini Senegal na Ivory Coast ni saa 5 usiku leo hii. Wa Senegalese ambaye mnajitapa sawa.
Tunacheza na best loser.
Tulieni. Vigogo Yanga wafanya kikao kizito, wanasema injinia aongoza jahazi, waja na mikakati kabambe, na mtambo wa mabao Yanga CAF waongezewa dozi, huku mrithi wa Baleke kuanza na kombe la Yanga. Mrithi wa Baleke kuanza.
Wa Baleke. Fred, kombe la Yanga si ndo FA?
Yeah.
Msimu uliopita Young Africans alichukua.
Yeah.
Na kuna mtu ameenda Bunju anakwambia ni mtu. Yule mtu ni mtu. Ile jezi namba 18, yani kuvaa 9-2.
Ah?
So masiara.
Na
Mtu hayupo Bunju tayari.
Anavaa jezi namba 18.
ukimwangalia mguuni ni aina ya wachezaji ambao ana ball control nzuri, na kikubwa zaidi ni yeye sasa kuwekwa sasa kwenye mechi, kwa sababu anaitwa Fred
Hebu msemeni jina hebu.
Fred.
Michael. Ni Fred Michael.
Sio Michael unayemwaza wewe. Ni Fred Michael.
Achana na Michael ambaye unamfikiria.
Okay.
Huyu anaitwa Fred Michael.
Okay.
Ni mchezaji ambaye kwenye mechi 16 amefanikiwa kuweza kufunga magoli 14 na kuweza kuchangia mchango wa assist 8, akiwa ni nusu ya msimu ya ligi ya Zambia, kitu ambacho watu wengi bado wanahitaji zaidi kuweza kumuona kwenye mechi nyingi. Na kuna story moja ulisoma ya Benchika kuweza kufumua kikosi, na lazima aweze kufumua kikosi. So tuko upande wa Chama pamoja na Aishi Manula. Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji katoa washambuliaji wawili ambao walikuwa wanapishana, aidha mmoja aanze mmoja aanzie benchi. Unamzungumzia Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Hao wote kaenda kwenda kuwatoa kwa pamoja. Kwa hiyo ina maana matumaini yote makubwa yapo kwa upande wa Fred Michael kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo anaweza akamseti kuhakikisha anaenda kuingia katika upande wa mfumo. Naamini inawezekana ikampa wakati mgumu zaidi, kwa sababu tangu achue timu nadhani ilikuwa ni mwezi wa 11 mwishoni mpaka leo hii bado Simba ina struggle zaidi katika eneo la ushambuliaji. Kwa naamini hata hawa ambao wamekuja katika dirisha dogo watahitaji zaidi muda. Muda ambao wanahitaji kupatiwa muda wa kutosha, ndipo ambapo mpinzani wao anaanza kuacha taratibu taratibu. Ukianzia kwenye tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 10 tunaizungumza Simba ambayo inaenda kwenda kucheza mechi tatu. Wana mechi dhidi ya Mashujaa, wana mechi dhidi ya Tabora United, wana mechi pia tarehe 9 dhidi ya Azam. Kitu ambacho unaona kabisa hizi ni mechi ambazo kama Simba hawatakuwa na umakini mzuri katika eneo la ushambuliaji wanaweza wakapoteza.
Okay, sawa. Lakini kwa nilikuwa nakumbuka hapa kuhusiana na hizi mechi za AFCON ambazo tumetoka kuzungumza hapa.
Yeah.
Nikakumbuka kwa majina makubwa ambayo yametoka mpaka sasa hivi.
Yeah.
Nikamkumbuka ndugu yetu Egypt, nikamkumbuka mwenzetu Ghana ambaye mpaka sasa hivi kwenye hii michuano hapo. Alafu baada ya kumkumbuka Ghana, nikakumbuka kwamba weekend hii ilikuwa ni weekend mbaya kwa Ghana, kwa sababu kutokea kule visiwani Zanzibar, Mwakinyo ameondoka na ubingwa WBO akimchakaza huyu Mghana ambaye alikuja mbadala wa bondia ambaye alikuwa
Kutoka DR
Kutoka Kongo.
anatokea Kongo.
Congo.
Yes, kwa mara nyingine tena Mwakinyo ameendelea kuipeperusha bendera. Juma.
Kuna kitu kimoja ambacho najaribu kuweza kukivutia taswira. Of course yule ni miongoni mwa mabondia ambao nadhani ndo mechi ya kwanza kuweza kupoteza. Amecheza zaidi ya mechi 11, ni mechi ya pili, si ndio?
Mechi ya pili.
Ya alipoteza. Hii ni mechi ya pili mfululizo
Ni mara yake ya kwanza kupoteza kwa knockout.
kwa knockout, na ni mechi ya pili mfululizo anapoteza, kwa sababu ukiachana na mechi ambayo kacheza dhidi ya Hassan Mwakinyo, mechi iliyopita alikuwa tayari kashaweza kuweza kupoteza. Na kule wanamtaja kama soja, ni aina mabondia ambao wao ni bondia ambaye mwenye profile kubwa, lakini nadhani hata safari yake ya kuja Tanzania ilikuwa ni safari ya kushtukiza, kwa sababu kama unakumbuka siku tatu kabla nadhani ndo walimwandaa zaidi kwa ajili ya kuja kuweza kucheza ili pambano. Mara ya kwanza alikuwepo ni Mkongomani, na alichokizungumza Mwakinyo alikuwa anazungumza namna ambavyo anatizama kwamba kuna watu wanamfanyia nini fitina, walikuwa wanamshawishi bondia kwamba asipokee simu zao ili wakansel pambano ili mwisho wa siku yatokee kama alikuwa ametokea kipindi kile. Lakini mwisho wa siku katafuta bondia kutoka Ghana, amekuja kuja kupambana naye na ameweza kuweza kupoteza. Lakini issue sio kupoteza, issue ni ubora ambao alikuwepo nao nani Hassan Mwakinyo. Tukisema kwamba tunamtengeneza mtu wa kwenda kuwakilisha taifa, nadhani Mwakinyo kafikia kuna piki fulani ambayo yuko nayo sasa hivi. Ukitaka kuangalia ngumi ambayo utafurahia, lazima uweze kumwangalia Mwakinyo. Na nadhani miongoni mwa mabondia ambao wanaonekana kuwa na ubora zaidi binafsi kwangu mimi ni mabondia watatu, ni Ibra, Mfaume pamoja na Hassan Mwakinyo. Hawa ndio unaweza ukawapeleka sehemu na wakaenda kwenda kucheza ngumi zaidi, na anajua namna gani ya kuweza kuitafuta knockout, na amekuwa yeye mwenyewe akiweza kulizungumza, anasema knockout kuna moment unaweza ukaitafuta, lakini kuna moment inaweza ikatokea, lakini ili uitafute ipatikane, kuna aina namna gani ambayo unaweza ukapambana kuhakikisha kwamba unaipata knockout, kitu ambacho sikioni kwa Twaha Kiduku ambaye ni miongoni mwa mabondia bora, amekuwa akishinda mapambano mengi, lakini knockout bado zimekuwa changamoto. Of course Dula anashinda knockout, lakini bado imekuwa haimweki
Na Mwakinyo aliwagusia baada ya kushinda pale, akawagusia akasema huo mpaka piko ambao anasema mimi nakimbia nileteni, alafu litakapofika dau tu mimi mwenyewe nitaonyesha.
ya
Anasema atapigana hata mechi ya kirafiki, hata ikiwa ya
kirafiki.
Hata yani sio mkanda.
kirafiki, ili mradi tu kujua nani ni bora. Lakini pia Justa, ulitanabaisha hapo kuhusiana na timu ya taifa ya Egypt jana kufurumishiwa virago na DR Congo. Haijaishia hapo tu. Egypt ni timu ambayo haijashinda mchezo wote katika michuano ya AFCON msimu huu, ikiwa imetoa sare mara 4 zote, sare nyingi zikiwa ni za 2-2.
Hata Kongo nao.
Jana ndio imetoka sare ya 1-1 na kufurumishiwa virago vyake. Na jana Gabaski, golikipa ambaye anasifika kwa kukoa mikwaju ya penalty, kaingia na kopo lake lenye majina kwamba huyu anapiga wapi, lakini watu wamemnyoa, lakini hawajaishia kumnyoa.
Alivyofanya kazi.
Kuna tetesi kwamba Rui Vitória ambaye ndo kocha wa timu ya taifa ya Egypt akafurumishiwa vilago vyake.
Yeah.
Nikukumbushe tu alijiunga mwaka 2022. Huyu ni kocha ambaye anapokea zaidi ya milioni 500 kwa mwezi. Kwa mwezi anachukua zaidi ya milioni 500 na ashai kupita vilabu vikubwa kama Al Nassr ambao ametoka juzi tu, ambao anacheza Cristiano Ronaldo, lakini pia amefundisha klabu ya Benfica. Wanataka kumnyoa.
Hivi tukianza kutengeneza race hivi uwe kocha PMTV tukakulipia, tukakusponsor yani kila kitu, tutakuwa tumechelewa bado?
Ndio. Bado hamjachelewa, bado umri wangu bado mdogo sana, kinda mimi juu.
Na taarifa nzuri, Gabaski ametambulishwa pia kwenye upande wa
Itabidi tulifikirie hilo. Gabaski.
Gabaski
ametambulishwa kwenye upande wa kikosi cha Al Ahly, kwa anaenda kwenda kuungana na baadhi ya magolikipa ambao atakwenda kuwakuta pale.
Okay.
ni mkopo pia, mkopo wa miezi 6.
Na
Na hii
Lionel golikipa wa DR Congo jana pia ndio ilikuwa penalti yake ya kwanza. Anasema tangu kwenye maisha yake ya mpira hakuwahi kuweza kupiga penalti, lakini penalti ambayo ameweza kuipiga jana ndio imeweza kwenda kuwafanya Wakongomani kusogea katika upande wa hatua ya robo finali.
Umenikumbusha nilikuwa napitia jana kwenye page ya Inonga. Nikaona kuna posti moja hivi alikuwa ameirepost kwenye Insta story yake, ya ni page ile ya fans wa FAR Rabat.
Yeah.
Ile posti aliyorepost Inonga ilikuwa imeandikwa kwamba mchezaji wetu ambaye uongozi upo kwenye mazungumzo naye. Yaani imeandika hicho kitu alafu yani kama walikuwa wanamcongratulate Inonga baada Inonga kairepost.
Na yeye kairiposti pia. Yeah.
Nikasema okay. Ngoja tu
Na to
So
connect dots hapa.
be honest, hizi ni taarifa ambazo naziona wiki mbili sasa hivi, na kuna possibility kubwa sana Simba wakaenda wakampoteza Henock Inonga.
Zinaendelea. Kumpoteza kumuuza.
Si
Si mkataba bado anao.
ndo kwenda kumpoteza kwa sababu of course mkataba anao na
If you're getting money haupotezi.
kitu kimoja of course. Sasa jiulize leo akitoka Henock Inonga anaenda nani pale?
Yaani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mkataba.
amebakisha mkataba wa muda gani?
Nadhani msimu huu
Yaani ni bora amuuze au aje kusubiri aondoke bure?
Yaani ni bora auzwe kuliko kusubiri mkataba uishe.
Yaani mkataba wake ukirun msimu huu ukiisha.
kwa sababu ili muwe timu bora, si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku tunaizungumza ni Simba ambayo haipigi hatua, iko pale pale, sawa. Wanakuwa na project ya mwalimu huyu, wanamtoa, anakuja mwalimu mwingine. Leo walikuwa na washambuliaji wawili, wamewauza, wameleta washambuliaji wengine. Kwa hiyo hawakui, wako pale pale. Kwa hiyo ili uwe timu bora, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unapambana kuhakikisha unawabakiza wachezaji wako ambao unaamini ni bora kwenye kikosi.
Okay.
Ukimtoa Ibrahim Bacca ambaye sasa hivi anakuja kama beki bora nchini Tanzania, si ndio? Henock Inonga huwezi ukamkosa kwenye nafasi mbili za mabeki bora wakati. Kwa hiyo naamini ni beki bora.
Kwani Juma, una wasiwasi na performance ambazo amezionyesha Kennedy Juma pale ambapo Inonga anakuwa amekosekana? Kuna sehemu ambayo akasema huyu ame underperform.
Na wasiwasi na Kennedy Juma kwa sababu tunatolea mfano tu pale pale.
Mechi gani alicheza vibaya? Mechi gani alicheza vibaya?
Mechi ya mwisho ya Zanzibar
Tofauti na ile moja tu katika mechi zaidi ya 20 ambazo amewahi kuwa replace hawa center half.
Kila mchezaji kuna siku anaamka na mchezo mbaya. Hamna mchezaji ambaye kila siku anacheza vibaya. Huyu Inonga na MCPF kuna mechi, kuna siku anacheza vibaya. Lakini pia ukiachana na hilo, mkataba wa mchezaji unaelekea ukingoni.
Inategemeana, lakini
Klabu imeleta Mtei, either mkubali mkataba uisha aondoke free au mpige zenu Mtei. Kazi kijana, kazi ameonyesha kazi kule Zanzibar, performances zinaonyesha kazi.
Sababu yani tukisema kutaka kuonyeshana mabavu, Inonga achague kwenda wapi mkataba utakavyoisha, Simba hawezi kuwin kwenye hilo.
Na kingine pia wachezaji wengi wa Kongo wako after money. Umeelewa?
So Kongo tu, yani mchezaji
Mchezaji yoyote, hata
Yaani
yoyote, kitu cha kwanza kabisa kinachokuja ni pesa.
wewe ukiachana na wachezaji, hata wewe uko after nini?
Wachezaji wengi, alafu unajua Wakongomani wengi wana channel nyingi za kwenda sehemu nyingi. Ukiangalia, mwangalie Jean Baleke katoka hapa, kaenda wapi sasa hivi? Jesus Moloko, kila mmoja alikuwa anaamini pengine anaweza akaenda Singida. Lakini leo tunapomzungumza Jesus Moloko yuko Libya, kwa maana anaenda kwenda kucheza kwenye upande wa ligi ya Libya.
Alkada
Okay.
Kwa hiyo wale wana channel nyingi, alafu wana mawakala wengi ambao wanajua biashara ya kuwatafutia wachezaji wao timu.
Sawa. Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza gia yetu ya kwanza leo hii moja kwa moja, basi twende tukaipola gia nambari 2. Yes, gia nambari 2 tunaipola tukiwa bado tuko na PMBet na promotion ya Royal Sport. Jamani, imezidi kuwa ya moto sasa hivi kwa sababu magari yanazidi kwenda. Magari yanazidi kwenda inamaanisha la kwako linazidi kutoka wakati wewe ukiwa umekaa. Endelea kucheza mchezo wote wa kasino hivi ninavyozungumza sasa hivi, chukua simu yako chap chap, nenda PMBet, cheza mchezo wowote wa kasino kuanzia shilingi 500. Utakapofanya hivyo tu umeingia kwenye draw ambapo mshindi anatangazwa kesho saa 5 asubuhi kwenye website ya PMBet. Utakapoingia tu utamuona mshindi pale. Kwa hiyo cheza kwa wingi sana, cheza mara nyingi sana, cheza kadri ya wewe unavyoweza, kadri ya uwezo wako. Usije ukaenda kucheza pesa ya kula. Hapana. Cheza kadri ya uwezo wako.
Shindo upate ndinga. Tuko floor ngapi?
Floor ya 6.
Tuko floor ngapi?
Floor ya 6.
Chini kuna mnyama pale.
Ndinga ipo pale inasubiri. Kwa hiyo fanya unavyofanya wewe ujue hii hali ambayo iko chini sasa hivi hapa basi inakungojea wewe, na wewe ndio uwe mshindi wa hii gari. Lakini sio hali tu inayotoka. Kuna extra pia zinatoka, lakini vile vile pesa taslim zinatolewa kwenye michezo hii ya kasino. Sasa hivi tunazungumza ambayo yamejiri huko nje huko,
waliotutangulia.
Kwa waliotutangulia, walioanzisha tuseme. Na mbaya zaidi niseme au niseme nzuri, kwa inategemea ni wewe utaamua kuichukuliaje, lakini Jurgen Klopp amesema kwamba sasa hivi ni muda wake wa kupumzika kwanza, aangalie vitu vingine, alafu mpira umwache kidogo kwa sasa hivi. Lakini mwisho wa msimu huu Liverpool anaenda kuagana nao, yaani msimu huu ndio wa mwisho kwake. Nilipenda nilipokuja kusikia interview ya Pep Guardiola. Wale wa jamaa hapana jamani. Guardiola anakuambia kuondoka kwa Klopp kwake yeye ina side mbili. Ina uzuri na ubaya.
Yeah.
Uzuri ni kwamba ata relax sasa hivi. Liverpool ndio timu pekee ambayo ilikuwa inampa pressure pale ambapo walikuwa wanaenda kukutana. Basi, lakini nimependa pia alipomwisho all the best kusema kwamba ipo siku atarudi.
Na ya Ten Hag
Ten Hag ikafanyaje tena? Mbona tumeanza vizuri juma?
kama vile kafurahia na yeye.
Ten Hag naye kafurahi.
Amesemaje? Amesemaje?
Eti.
Yaani mbona namsubiri hapo?
Nataka kusikia alichosema.
Amesemaje?
Nimegaili.
Yeah, Justa ni miaka 9 ndani ya Liverpool Jurgen Klopp. Moja kati ya mafanikio makubwa aliyoweza kuyafanya ni kutoa ndoo ya UEFA Champions League, lakini pia kurejesha taji la EPL baada ya miaka 30. Na kuna kitu walikifanya baada ya kutoa kombe hilo la EPL, walichukua miwani ya Jurgen Klopp, walichukua viatu vya Virgil van Dijk, lakini wakachukua kitambaa cha unahodha cha Jordan Henderson, lakini pia wakachukua majina, wakaandika majina ya wachezaji wote ambao walishiriki katika kutoa taji la EPL baada ya miaka 30, na wamezika hivyo vitu na kisanduku wamekizika, wamesema kitakuja kufufuliwa baada ya miaka 30 ili kuonesha watu ni kiasi gani timu yao ilikaa bila kuchukua ubingwa, lakini watu gani ambao walifanya ubingwa upatikane. Na hii inaonyesha ni kiasi gani Jurgen Klopp ameacha alama ndani ya klabu ya Liverpool na watu wanaheshimu hicho. Na anasema ame run out of energy na ameahidi kwamba hatowahi kuja kufundisha klabu yoyote inayocheza ligi kuu England, hatowahi kato.
Wewe unaliona hilo?
Kasema yeye wachezaji kila anapohama timu anasema hii ndio timu ya ndoto yake. Kwa hiyo sijajua kwa Jurgen Klopp, lakini pia amesema huu mwaka atauacha kwanza upite, hata kuwa na timu yoyote, aidha ni timu ya taifa au timu ya club yoyote. Kwa nafikiri it's good for him
Mwaka wa kimpira au mwaka 2024?
mwaka wa kimpira mpaka ukamilike ndo atatafuta timu nyingine, na amesema hata awe ana njaa kiasi gani na hata iwe awekewe pesa kiasi gani hatofundisha ligi kuu ya EPL.
Okay. Njaa anaitoa wapi Jurgen Klopp?
Ni jambo amesema hata nisipokuwa na chakula mezani sifundishi ligi kuu Uingereza.
Okay. Sawa.
Na nadhani target kubwa ni kwamba unajua Wajerumani nao walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu sana, na shauku yao ni kuhakikisha kwamba wanampata mwalimu ambaye anaweza akaendeleza falsafa ya kwao. Kwa hiyo naamini kama Jurgen Klopp hato base tena kwenye upande wa vilabu, kuna possibility akaweza akarejea katika upande wa timu yake ya taifa.
Okay. Ni nani atakuwa replacement nzuri pale ambapo anabwaga manyanga Liverpool?
Yeah. Xabi Alonso anatajwa kuwa miongoni mwa makocha ambao wanaweza kwenda kuichukua Liverpool. Na unapomzungumza Xabi Alonso ni miongoni mwa wachezaji sijui tuwaite legendary, hayupo, si ndio?
Kwa nini asiwepo?
Kwenye malegend
Ana kila ndoo ambayo unaijua wewe,
ambao kaichukua pale, si ndio? Na ubingwa wa mwisho wa
na kacheza vilabu vikubwa.
UEFA Champions League kauchukua akiwa na Liverpool dhidi ya AC Milan akiwa katikati pamoja na Steven Gerrard. Kwa hiyo naamini kuna kila sababu, na wana Liverpool wengi nimeona baada ya hizi tetesi kuanza kuhusishwa naye, wengi wanasupport kwamba Steven Gerrard nani Xabi Alonso aweze kuweza kufanyaje, kuweza kukabidhiwa timu.
Xabi Alonso
Kwa hiyo naiona ni vita ambayo unajua mwanzo kulikuwa kuna taarifa za Xabi Alonso pia kuweza kuhitajika na klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo Madrid baada ya kusema kwamba wana muda mrefu wa kuweza kukaa na Don Carlo Ancelotti, naamini sehemu pekee ambayo sasa hivi Xabi Alonso ambaye anaitizama na yeye pia ni katika upande wa kikosi cha Liverpool.
Okay. Sawa, gazeti la Champions linasema Song anasema tulikosa kujitoa tukafungwa. Ni Rigobert Song huyo.
Cameroon.
Lakini Xavi anasema nina furaha hapa Leverkusen, Deco kupewa mikoba ya Xavi Barcelona. Ndivyo ambavyo limeandikwa kwenye gazeti hili la
Xavi naye
Huyo naye katupa taulo naye.
yes.
katubu naye kasema msimu huu ukiisha yeye hataendelea kuwa kocha wa Barcelona.
Nini kimetokea?
Amesema yeye akisimama nje akiangalia timu inavyocheza, akiangalia jinsi kocha anavyoendesha timu, yani anavyoendesha timu, amesema yeye kama shabiki wa Barcelona hajaridhika na kile anachokiona ndani ya klabu ya Barcelona, na ndio maana ameamua kuiweka timu mbele, yeye asiweke ubinafsi na ataachia ngazi pale msimu huu utakapotamatika.
Mbona watu wametoka? Okay.
Kwa hiyo msimu huu kuna nafasi za kocha kama wawili hivi ziko wazi. Na jana kuna tetesi ambayo nimekuta, nilishtuka mara kwanza hadi ikabidi niangalie source zaidi ya 4 kwamba Arteta naye anataka kubwaga manyanga, ilibidi nihakikishe sana.
Sehemu kubwa tena. Na yeye anabwaga.
Kwa nafikiri ni mwendelezo tu wa makocha kuweza kujihudhuru ndani ya
Okay.
Sema umesikia kwenye yeye Arteta niliwaambia toka muda mrefu.
ligi.
Kwa hiyo kama kuna washauri wa Arteta inawezekana wamemshauri vizuri. Bwana tayari ushatengeneza msingi. Yaani wewe kuanza kuivusha nyumba kwenye lenta kuileta juu ni ngumu zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inabidi uachane nayo.
Okay, sawa. Sisi ndo tunamaliza hivi Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am just Julius Juma
Juma_Shaban 95.
Ray.
ASAP underscore Raymo.
Okay, pia mtupate kwa PMTV TZ. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa sababu ma update yanakuja mengi sana. Hakikisha kwenye zile update ambazo unaletewa kuanzia sasa hivi za entertainment, za sports, za afya, hard news, hakikisha yani haikupiti hata moja.
The sports, the hard news.
Kwa hiyo fanya hivyo ili kwenye kila update unayowekewa hakikisha kuna jambo lako ambalo wewe unatoka nalo kwa uzuri kabisa. Sisi tutakutana tena hapa kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.